Mdomo wako utakuponza. Na bahati yako leo nishapata nyama ya mtoto. Kama nisingepata nyama ya mtoto ningekutafuna wewe. Chunga sana mdomo wako, na mdomo uliponza kichwa, hauniwezi hata kidogo. Sasa usinitafute umbali wangu, mbwa wewe.
Odi. Odi. Mama Fatuma.
Oh.
Napiga odi muda wote huo.
Karibu.
Asante.
Oh, Madam Grace huyo.
Za hapa.
Safi, karibu.
Safi za hapa.
Karibu ndani.
Mama Fatuma nimekuja.
Ndiyo.
Na shida.
Karibu madam.
Fatuma na siku kama ya tatu ya nne sijamuona shule. Ana tatizo gani?
Ni kweli mwalimu, hapo mimi nimefanya makosa. Fatuma ana siku ya nne yupo ndani amelala anaumwa. Na kosa langu mimi sijaja shuleni kuambia. Kwa naomba mnilie radhi kwa hilo mwalimu.
Hamna shida, tumekusamehe, ila tunaomba inapotokea changamoto huo unatoa taarifa. Maana tunaweza kusema kwamba mtoto yuko shule, kumbe shule hajafika. Na sisi tunaweza tukasema mtoto kwamba yuko nyumbani, alafu nyumbani hayupo. Kwa hiyo tunaomba inapotokea changamoto mtoto anapata tatizo, huo unatoa taarifa shuleni.
Ndio maana nasemaje madam? Mimi kwa hapo nimekosea. Na nikuhakikishie Madam Grace haitajitokeza tena. Sasa hivi nikiona tu kuna mabadiliko yanayomhusu Fatuma, lazima nije kuwashirikisha walimu.
Basi sawa, haina shida. Nampe pole Fatuma.
Sawa mwalimu, karibu.
Haya, asante, kwa heri.
Haya, karibu madam.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya.
Huyu Fatuma atakuja kuniponza nishtakiwe na serikali. Mbona kama anataka nifungwe? Kila siku namwambia mtoto nenda shule, kang'ang'ana, mimi mkubwa wako, mimi mkubwa wako. Nikienda kufungwa mimi na hii serikali yenyewe sasa hivi ya Samia, nini kitanitokea? Maana sasa hivi ukikosa mtoto kwenda shule na wewe mama mtu ndani miaka miwili kwanza akili kukae sawa, ndo maisha mengine yaendelee. Ngoja Fatuma arudi nizungumze naye. Hapana, inabidi tu aende shule.
Wewe Fatuma, hebu rudi hapa. Mbona hujaja shuleni leo? Una siku ngapi? Naongea na wewe. Hujaja shule leo siku ya ngapi?
Acha kufuatilia maisha yangu. Walimu huko huko shuleni, sio mtaani.
Fatuma, wewe kunijibu mimi hivyo? Mimi si mwalimu wako wewe.
Acha unoko. Walimu huko na wanafunzi wako, sio kwangu.
Ama kweli dunia simama ni shuka. Wewe unanijibu mimi hivyo?
Achana na mimi. Nitakufanya kitu kibaya.
Za muda shoga yangu.
Nzuri za kwako.
Ndio nimekuja mwenzako, nimekaa nyumbani sina tamaa. Yaani hiyo saa 10 nilikuwa naiona iko mbali kweli. Maziwa yamenijaa. Namfikiria mwanangu sasa hivi sijui yuko kwenye hali gani.
Kwa hiyo ndio umekuja twende kule nilipokuambia?
Ndio. Mbona kama una wasiwasi, kuna kitu kimebadilika?
Hapana, sina wasiwasi. Niko sawa.
Unajua mwanzo tulivyoongea ukuwa hivyo hata kidogo. Niambie kama kuna shida.
Mimi niko sawa.
Sasa kwa nini unakuwa hivyo ndugu yangu?
Niko sawa shoga yangu. Kwa hiyo ndio umekuja hivyo tuondoke. Basi twende.
Kiongozi wangu, nimetimiza wajibu wangu kama ulivyoniagiza. Na kama tunaona hapo, nimeita mama yangu mzazi na niko tayari kuitoa kafara tuifanye nyama kwenye sherehe yetu mkuu.
Hivi ndivyo ninavyopenda. Kauli yangu hiyo sheria, na kila mtu aitii. Umefanya vizuri sana, na umefanya vizuri sana, hata nikupongeze kwa hili.
Asante mkuu wangu kwa sifa.
Lakini kuna kazi moja nataka nikupe.
Kazi gani kiongozi wangu?